Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, Kajala baada ya kuachana na msanii Harmonize aliunda penzi lipya kwa mzungu, na mzungu huyo mpaka dakika hii hatujajua jina lake. Sasa wengi tunafahamu baada tu ya msanii Harmonize pia kutengana na Kajala, aliamua na yeye kuunda penzi lake kwa mwanadada Posh Queen, lakini penzi hilo alikuweza kufika mbali, wakaweza kuachana. Lakini pia Kajala aliamua kuendelea na maisha mengine, lakini pia kutafuta mtu ambaye atamkeep busy, lakini pia atakuwa kama mpenzi wake. Na unaambiwa huyo mpenzi mpya wa Kajala ambaye alikuwa naye alikuwa ni mzungu, lakini anamhudumia kwa kila kitu ambacho Kajala alikuwa akikihitaji, basi mzungu huyo alikuwa ana take care. Na ndiyo maana tulimuona Kajala anajeuri sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani baada ya Harmonize kuachana na Posh Queen, basi mara nyingi sana Harmonize ameonekana kumsumbua mwanadada Kajala ili mradi waweze kurudiana. Lakini Kajala huyo mzungu alikuwa anampa jeuri kubwa na mpaka kusababisha kumdharau msanii Harmonize na kuandika kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye sio dampo, kwamba msanii Harmonize anaamua tu kumtupa na kumchukua kama yalivyo mauchafu au matakataka. Sasa mtu ambaye alikuwa akimpa jeuri kiburi mjini hapa Kajala ambaye ni mzungu, basi kwa sasa hivi penzi hilo Mange Kimambi amelithibitisha wazi kuwa wameachana, na sababu kuu iliyopelekea Kajala akaachwa na huyo mzungu, basi unaambiwa Kajala alimuomba milioni 30. Sasa unaweza ukajiuliza ni mzungu wa aina gani anaombwa tu milioni 30 anaachana na mtu. Sasa Mange Kimambi amemwanika Kajala wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa alikuwa anadeti na mzungu, lakini mzungu huyo alikuwa anaonekana wazi kuwa hana maukoto, kwani baada tu ya Kajala kumuomba milioni 30, huyo mzungu akaamua kumuacha. Sasa Mange amemcheka sana Kajala kwenye mitandao ya kijamii na ameruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuongea na mashabiki wote ambao wanamshabikia, lakini pia mashabiki ambao walitamani kujua ni nani ambaye anampa kiburi Kajala, lakini pia ni nani ambaye anatembea na Kajala kwa kipindi hiki. Na Mange ameanika ukweli huo wazi kuwa sawa, Kajala alikuwa na mpenzi, lakini pia alikuwa ni mzungu, na kwa sasa hivi wameachana. Na sababu ya kuachana, Mange Kimambi ameanika wazi kuwa Kajala amekuwa akimdangia huyo mzungu na mara kadhaa amekuwa akimuomba kiasi cha pesa na mzungu huyo alikuwa akitekea, lakini kwa sasa hivi mzungu huyo ameshtuka na kuona kuwa Kajala anamchuna pesa zake. Sasa ameamua kumuacha na Kajala amekaa kimya sana, na hivyo basi ni kama anaugulia maumivu, na kwa sasa hivi hana mtu yeyote ambaye anampa kiburi mjini na ameamua kupoa. Sasa tunachokifahamu ni kuwa Kajala pamoja na Harmonize kipindi wako pamoja mambo mengi sana yalitokea, lakini Kajala alikuwa pia anamdangia msanii Harmonize. Tulishuhudia Harmonize alimnunulia Range Rover mbili, lakini Mange anakuambia kuwa zile Range Rover ambazo Kajala alinunuliwa na msanii Harmonize ni alimshawishi yeye, lakini pia alimuomba aweze kumnunulia gari. Na msanii Harmonize tumeshaona mara nyingi anapokuwa na mahusiano na wanadada mbalimbali, basi anaamua kujitoa yeye kama mwanaume na kuwakea kama wanawake zake. Na mtu ambaye alifaidi kwa kiasi kikubwa sana kwa msanii Harmonize basi ni mwanadada Kajala, kwani alinunuliwa na msanii Harmonize Range Rover mbili, lakini pesa nyingi sana ambazo Harmonize alikuwa anazitoa kwa Kajala. Sasa msanii Harmonize mpaka sasa hivi anampenda sana Kajala, mapenzi ya dhati, na hata kesho Harmonize akifuatwa na Kajala kuwa anahitaji turudiane, basi hakuna kipingamizi ambacho kitamsababisha Harmonize aruke swala hilo. Lakini tumeshashuhudia mara kadhaa mwanadada Kajala anapokuwa na wanaume ambao anakuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, basi anawatumia vyema, yani ni kama vile anawachuna pesa.
Anahitaji tu mtu ambaye atakuwa naye kwa muda mfupi, lakini pesa nyingi sana huyo mtu zitamtoka. Tumeshashuhudia kwa wanaume tofauti tofauti ambao wamewahi kuwa na Kajala. Sasa mzungu ambaye alikuwa akimpa kiburi Kajala kwa kipindi hiki basi amemuacha, na sababu kubwa ambayo Mange ameianika ni hiyo milioni 30 ambayo Kajala alimuomba mzungu. Lakini Mange ameanika kitu kingine kikubwa zaidi kumuhusu mwanadada Kajala, kwani amekuwa na huyo mzungu takribani miezi 6 tu, yani ukiangalia hawajadumu kwa muda mrefu. Lakini hapo nyuma kabla ya huyu mzungu wa sasa hivi basi alishakuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine baada tu ya kuachana na Harmonize, akawa na mtu mwingine ambaye Mange hajamtaja huyo mtu. Mange ameamua kumtaja huyu mzungu ambaye amemwacha kwa sasa hivi Kajala. Lakini pia jina la huyu mzungu ambaye amemwacha Kajala halijafahamika mpaka sasa hivi. Sasa ukiangalia Kajala ni kama vile hana bahati, anaachwa na wanaume na haachwi na kitu chochote. Ukifuatilia kwa karibu utagundua kuwa Kajala amekuwa ni mwanamke ambaye anakuwa na wanaume ambao wanampa pesa, lakini pesa zile anazitumia kuspend maisha yake, yani kwenda Dubai kuenjoy vacation, lakini hakuna kitu chochote cha maana ambacho anakifanya, labda kujenga nyumba au kufanya mambo mengine. Yeye anachokithamini zaidi ni kununua magari na kwenda vacation nje ya nchi na kuenjoy kwenye mitandao ya kijamii, kujirusha. Yani hiyo ndo starehe kubwa sana ya Kajala. Sasa ukiangalia kwa karibu unaweza ukashuhudia Kajala kwa sasa hivi anaishi kwa mkwe wake ambaye ni Marioo. Sasa Mange Kimambi ameweza kumchamba vikali, kwani kwenda kuishi kwa mkwe wako au mtoto wako basi ni kitendo cha aibu. Yeye kama Kajala ambaye ni star mkubwa asingetakiwa kufanya kitendo hicho hata kama ameachwa na huyo mzungu wake, kwani unaambiwa huyo mzungu ndiye aliyekuwa akilipa kodi ya nyumba ambayo alikuwa akiishi Kajala, lakini pia biashara zake Kajala zote huyo mzungu alikuwa akizisimamia vizuri, na endapo Kajala atakwama basi mzungu huyo alikuwa akifidia mambo mengi. Sasa baada ya kuachwa akaamua ahamie nyumbani kwa mkwe wake ambaye ni Marioo, na kwa sasa hivi Kajala anaishi nyumba moja na Marioo pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula. Na kitu ambacho Kajala anajisifia nacho kwenye mitandao ya kijamii au anajitetea nacho ni kuwa amemisi mjukuu wake, na ndiyo maana akafika nyumbani kwa watoto wake, yani Marioo pamoja na Paula, ni kwa ajili tu ya kumsalimia mjukuu wake ambaye ni Amara. Lakini swala kubwa zaidi ni kuhusiana na Kajala. Amekuwa ni dada ambaye ana wanaume wengi ambao ameshawahi kutoka nao, lakini hakuna mafanikio yoyote ambayo tumemuona akiyapata. Na Mange amemchamba vikali kuwa anazeeka huku hana kitu chochote. Sasa ukiangalia Kajala hana nyumba wala hana biashara kubwa ambayo itamuingizia kipato kipindi ambacho atakuwa nguvu zake zimepungua, yani amezeeka. Sasa Mange amemchamba vikali kuwa apunguze utoto, lakini pia aache kutembea na vijana wadogo wadogo, kwani wanamharibia tu muda wake. Anatakiwa atafute mtu ambaye amelingana naye marika, lakini anatakiwa aonyeshe mfano mzuri kwa mtoto wake ambaye ni Paula, kwa sababu kwa sasa hivi umri wake umekwenda, anatakiwa kuelewa hilo, lakini pia kukubali kuwa ameshazeeka, aachane kabisa na mambo ya kutembea na watoto wadogo wadogo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mange kuanika ukweli wote wa Kajala kuwa mtu ambaye alikuwa akimpa kiburi huyo mzungu wake basi amemuacha, na sababu kuu ni kumuomba milioni 30 ambayo mzungu huyo amedai kuwa Kajala amekuwa akimdangia mara kadhaa, amekuwa akimuomba pesa, na kwa sasa hivi hiyo milioni 30 ameshindwa kumpatia. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.